Sekta ya kilimo imezidi kushika kasi nchini, na hii ni kwa sababu serikali imeamua kulivalia njuga swala hili, kwa sababu zaidi ya bilioni 700 imetengwa ili kuhudumia sekta hii ya kilimo. Lakini uwepo wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima nayo imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuwavutia wakulima wengi kufanya kilimo. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Shambani. Shambani hii leo tuko wilayani Misungwi hapa mkoani Mwanza, na hapa tunazungumzia kilimo cha nyanya. Lakini baadaye pia tutazungumza na wakulima watuambie wao wanafaidika vipi na uwepo wa mbolea za ruzuku. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC, kama mwanzo nilivyokuambia, leo hii niko na Moshi Kitambo. Ni mara kadhaa sasa tunakutana shambani.
Aise, karibu sana.
Asante. Leo tuko kwenye shamba la nyanya.
Naam.
Kwa kifupi tu, hem tuambie nyanya ni zao la namna gani Bwana Moshi Kitambo?
Nyanya ni zao la bustani, tunasema ni zao la bustani au ni mazao ya muda mfupi. Na hapa tuko kwenye nyanya na hii ni nyanya mpya kabisa, ndo inaingia sokoni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza jinsi gani ya kulima nyanya.
Utofauti wa hii nyanya na nyanya zingine ukoje hasa?
Ya, nyanya hii kwanza niseme jina, inaitwa Dhahabu F1. Utofauti wake ni kwamba inaweza ikalimwa misimu yote. Inaweza ikalimwa msimu wa kiangazi na ikalimwa msimu wa masika. Hapa unapoangalia ni msimu wa kiangazi, lakini inaonekana kama vile ni msimu wa masika. Ukiangalia majani, ukiangalia uzalishaji, inaonekana kabisa kwamba hii ni nyanya kweli. Lakini pia nyanya hii ina utofauti na nyanya zingine, inaweza kuhimili changamoto za magonjwa ya mnyauko. Na hiki ndicho kilio kikubwa kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo hapa leo TBC tunashukuru kwa sababu umetembelea shambani. Tuko kwa ajili ya kumuonyesha mkulima ubora na uwezo wa hii nyanya.
Basi mtazamaji, huyo ni Moshi Kitambo, atatupeleka hatua kwa hatua namna bora ya kufanya kilimo cha nyanya.
Naam.
Anasema hii ni mbegu mpya, hivyo ngoja atupe utaratibu ule ambao mkulima anapaswa kufuata ili naye aweze kupata mavuno kama haya. Hatua ya kwanza ni ipi Bwana Moshi Kitambo?
Hatua ya kwanza tuwa tunasema kwamba unapotaka kuingia shambani, hatua ya kwanza kabisa lazima uchague mbegu sahihi. Na unapochagua, ukifeli kuchagua mbegu, umefeli kila kitu. Hivyo sasa hapa tumeshachagua mbegu na tumeona ni Dhahabu F1. Jambo kubwa ambalo sasa linaanza ni maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba, ndugu mtangazaji na mkulima mwenzangu unayetuangalia hapa TBC leo, ni kwamba maandalizi ya shamba huwa tunaanza kulima shamba kabla hata tujasia mbegu ya nyanya. Kwa nini tunafanya vile? Unapofanya vile unaliandaa shamba, unatengeneza mazingira ya ule udongo, tunasema unaugeuza ili uwe laini, ambapo unaweza ukaruhusu mimea au kuruhusu mizizi ya mmea kwenda umbali mkubwa, ambapo mmea wetu sasa unatengeneza mizizi mingi ili mwisho wa siku uwe na afya njema. Kwa hiyo tukishamaliza kuchagua mbegu, tumemaliza kutifua shamba letu, tunarudi kwenye kusia mbegu. Mbegu ya nyanya tunatakiwa kuisia. Tuna aina mbili za tray, za usiaji wa mbegu. Aina ya kwanza tunasia kwenye tray, aina ya pili tunasia kwenye udongo kama kawaida. Kwa wakulima wengi wamezoea kusia udongo chini, lakini kwenye tray ni bora zaidi kwa sababu pia ukiangalia mbegu hizi zinanunuliwa bei kubwa, na kama unanunua bei kubwa mbegu ya nyanya, lazima pia uangalie mazingira ya kuiandaa ili ufike malengo, usipoteze mbegu nyingi chini. Kwa chini huwa kuna wadudu waharibifu, na kama kuna wadudu waharibifu, maana yake unahitaji uwe na madawa, lakini pia unahitaji uwe na tunasema uwe na sumu. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha msingi pia, kwa sababu ni chini, unahitaji pia kuweka mazingira ya kuilinda ile mbegu ili isiharibike. Lakini kwenye tray, unaposia kwenye tray unakuwa na uhakika kwa sababu ule udongo ambao tunasia tayari unakuwa umetibiwa. Kwamba faida ya kwanza ya tray, unakuwa na idadi sahihi ya miche ambayo unataka kuiweka shambani. Maana yake ukishaweka kama una tray 10, unajua tayari hapa kwenye tray 10, kila tray yenye mashimo 200 tayari na miche 2000. Inakuwa rahisi. Lakini pia nje ya hilo inakuwa rahisi pia hata kwenye kufanyia huduma, kukihudumia kile kitalu. Hata kama ikitokea bahati mbaya kwamba unaona mazingira hayaruhusu, unaweza ukabeba kile kitray ukakihamisha ukakipeleka hata ndani ili kuepuka kama mvua zinanyesha kubwa ambazo sio rafiki sana, ukaenda kutunza hata kwa ndani. Lakini faida nyingine ya tray ni kwamba wakati wa kuhamisha ile miche unaweza kuhamisha muda wowote. Unaweza kuhamisha asubuhi, ukahamisha mchana, ukahamisha hata jioni. Ina maana kwamba ile unapokuja kunyofoa kile kimbegu, unatoa nani kile kimche, unatoka na ule udongo wake. Unaenda kupeleka kama kawaida bila kudisturb ule mmea. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuotesha kwenye tray. Lakini pia kama ulivyouliza kwamba je, kama mkulima hana uwezo wa kununua hizo tray afanye nini? Tunaweza tukasia chini kwenye udongo wa chini, lakini pia tunaweza tukatengeneza hizi tray zetu za kawaida. Unaweza ukachukua majani ya migomba Ukayakunja vizuri, ukatengeneza kitu cha mduara kama viriba, ukakishona vizuri kile kwa kutumia kijani. Baada ya hapo ukaweka ule udongo wako ambao tayari umeuandaa, ukaweka pale kwenye mche kama unavyootesha miti. Ukaweka vimbegu vyako, mambo yakaendelea. Na udongo tunatengeneza. Tunamshauri mkulima pia mbinu za kutengeneza udongo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuweka kwenye tray. Kwa hiyo hata ingia gharama za kununua udongo, ataingia gharama za utengenezaji yeye kama yeye. Lakini pia hata ingia gharama za ununuzi wa tray, ataingia gharama ya kwenda kutafuta yale majani ya migomba kwa ajili ya kutengeneza nini? Kwa ajili ya kutengeneza viriba ambavyo ni asili.
Udongo mkulima anatengenezaje, Bwana Moshi Kitambo?
Asante sana. Ni swali zuri ndugu mtangazaji. Tunatengeneza udongo kwa staili hii. Kwanza kabisa huwa tunakusanya udongo wa chini ya miti ambao tunasema kwamba ile ni udongo wenye rutuba. Lakini pia tunatafuta samadi. Samadi tunaitafuta kwa nini? Samadi ni rutuba, lakini pia inatusaidia kama kutunza maji kwenye ule udongo. Lakini kitu kingine tunatafuta pumba za mchele au pumba za mpunga. Zile pumba za mpunga, maana yake zile pumba tunatafuta zile ngumu, wasije wakatafuta wakulima zile tunazolisha kuku au tunazolisha ng'ombe. Tunatafuta zile pumba ngumu ambazo zinatumika kuchomea matofali. Baada ya pale, kwanza ratio yake ikoje? Ukichukua kilo moja ya udongo, unachukua nusu kilo ya samadi na nusu kilo ya pumba. Au unaweza ukaweka kwa kilo mbili ili ikawa rahisi zaidi. Ratio yetu tunasema ni mbili, ratio moja, ratio moja. Maana yake ni nini? Kilo mbili za mpunga, kilo mbili za mchanga, za udongo ule wa chini ya miti, lakini pia kilo moja ya samadi na kilo moja ya pumba. Baada ya hapo ule udongo tukiuchanganya vizuri tunaupika. Kwa nini tunaupika? Tunaupika kwa ajili ya kuua magugu, lakini pia tunaupika mbegu za magugu, lakini pia tunaupika kwa ajili ya kuondoa wale wadudu waharibifu. Ukimaliza kupika, maana yake ili ujue kwamba ule udongo umeiva, ili tuepuke maswali mengi kwa wakulima kwamba udongo umeiva tunaujuaje? Huu udongo umeiva tunatumia, unaweza ukaweka kiazi. Wakati unaweka tu, unaweka jikoni, unaweka kiazi. Kiazi kile kitakapoiva na ule udongo unakuwa umetosha kabisa kwa ajili ya kupandia, yaani utakuwa umeutibu.
Mkulima anapaswa kufanya nini katika kitalu cha nyanya?
Vitalu vile vya kitalu cha chini au unaongelea hizi ambazo tumeshaziongelea zote?
Tuongelee hizi zote.
Okay. Kitalu cha nyanya huwa kina vitu vingi. Kitalu cha nyanya kwanza kabisa kinahitaji, yaani tunasema kwamba kitalu cha nyanya au mche wowote wa nyanya au mche wowote wa mmea wowote ambao tumeupanda, si ndio? Au tumehusia sehemu ya kitalu, huwa unahitaji huduma. Huduma zenyewe ni kama vile palizi, huduma ya pili ni kuzuia wagugu, lakini huduma ya tatu ni kuzuia wadudu, lakini huduma ya tatu ni kuzuia magonjwa. Hivyo vitu vitatu ni vya msingi sana kwenye kitalu.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Moshi Kitambo, umetuelezea kuhusiana na kitalu. Tuende katika maandalizi ya shamba.
Maandalizi ya shamba, tumesema ndugu mtangazaji kwamba shamba huwa tunaliandaa mapema sana. Mfano tulivyosema kwamba tumelilima mara ya kwanza. Tayari tumeshalilima na mbegu zetu tayari ziko kwenye kitalu. Tunarudi sasa kuandaa vile vitalu au tunasema zile hatua za upandaji sasa. Maana yake tunapokuja kuandaa zile hatua za upandaji ni sawa na hapa, ndugu mkulima unayeangalia kipindi hiki cha kilimo cha shambani, ni kwamba kule kutengeneza yale matuta yetu tunayainua matuta, na matuta yanainuliwa kutegemeana na hali ya hewa. Kuna wakati wa mvua tunahitaji tuta letu liwe juu kidogo, lakini hali ya wakati wa masika unaweza ukaliacha chini wakati wa kiangazi. Mfano sasa, kama ni wakati wa mvua nyingi au wa masika, tunasema unaweza ukalipeleka mpaka sentimita 30 urefu kutoka chini. Lakini kama ni wakati wa kiangazi unaweza ukaliacha tuta lako kwa wastani hata wa sentimita 20 au 15. Inategemeana pia na aina ya udongo wako, inategemeana pia na eneo lako ulilopo.
Kwa nini mkulima afanye hivyo?
Tunamwambia nyanyua udongo kwa sababu unaponyanyua udongo unatengeneza mazingira ya kuja kufanya ule mmea wako uweze kutunza maji. Yaani ile inakusupport sana kwenye utunzaji wa maji, kwa sababu tunasema hii mimea ya nyanya ina uwezo wa mizizi yetu kutembea umbali wa sentimita 30. Kwa hiyo kama umekuwa umepanda tu chini, maana yake itakuja jikute sehemu imefika sehemu ambayo ni ngumu, ambayo ile mizizi haitaweza kuchukua chakula. Kwa hiyo utakuwa umefeli katika uzalishaji.
Baada ya hapo nini kinafuata mtaalamu?
Baada ya hapo tunaleta samadi, mbolea ya samadi.
Kwa nini tunaleta mbolea ya samadi na kwa nini tusiende tu kununua mbolea za viwandani moja kwa moja kuja kuweka? Mbolea ya samadi ni ya msingi sana. Tunasema wakati huwa tunarudisha kile kilichochukuliwa kutoka kwenye udongo. Samadi ina maana kwamba inatokana na majani ambayo ng'ombe amekula. Na yale majani tayari tunasema yana virutubisho vyote vya kwenye udongo. Kwa hiyo ukija kuweka kwenye udongo wako, maana yake inakuja kutibu udongo wako. Kwa hiyo vile ambavyo vilichukuliwa tunavirudisha kwa staili hiyo ya samadi. Lakini kitu kingine, tukishaiweka samadi, samadi tunatakiwa tuiweke at least kwenye kila shimo moja la nyanya kilo 1.5 au kilo 2. Maana yake unatengeneza mazingira ya ule udongo wako kujirutubisha upya. Na ukishajirutubisha upya, maana yake hata matokeo yake yanakuwa makubwa. Lakini pia kitu kingine, faida ya samadi, ina uwezo wa kufanya ule udongo wako kuwa kama sponge, ambapo inaweza ikasababisha ule udongo ukawa na uwezo wa kukaa na maji kwa muda mrefu.
Mkulima amefanikiwa sasa kuandaa shamba na ameweka pia samadi.
Naam.
Hatua inayofuata hapo ni nini?
Baada ya kuweka samadi, at least shamba la nyanya tunashauri aache, baada ya kuweka samadi aache siku 7 mpaka siku 14 kabla ya kupanda mmea wake. Kwa nini tunasema vile? Tunahitaji hii samadi iwe yani ichanganyikane na udongo, yani itengeneze virutubisho. Na haiwezi kutengeneza virutubisho siku moja au siku mbili. Inaanza kutengeneza virutubisho baada ya kuchanganyikana vizuri na udongo, lakini pia kupata wale wadudu rafiki ambao wanafanya decomposition. Kiswahili Kiingereza tunasema kudecompose ule udongo au kuozesha.
Kuozesha.
Yes, au kuozesha ule udongo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kinachofuata ni kuleta miche yetu shambani. Na miche yetu inatakiwa ifike shambani ikiwa na siku 18 mpaka siku 21.
Unashauri muda gani hasa wa kupandikiza miche shambani?
Muda mzuri wa kupandikiza miche shambani kama tulivyoelewana kule mwanzoni kwamba kuna aina ya vitalu, lakini muda mzuri huwa ni jioni. Kwa nini tunashauri jioni? Ni kwa sababu ukipandikiza asubuhi sana, jua kwa mfano sasa hivi ni kiangazi. Ukipandikiza asubuhi sana, maana yake jua likipiga sana ile miche inaweza ikapata shida na mingi ikafa, ukawa umepata hasara. Lakini ukipanda jioni, maana yake inaenda kukutana na ubaridi wa usiku. Kesho yake utaamka inahisi kwamba iko kwenye yale yale mazingira, kwa hiyo inaenda bila shida yoyote.
Baada ya hapo siku kadhaa mbele nini kinafuata?
Baada ya kupandikiza miche yetu, tunachofuata sasa ni uwekaji wa mbolea. Na mbolea ya ndani ambayo tunaweza tukashauri kutumia ni mbolea zenye madini mengi ya phosphorus. Ni kwa nini tunaweka phosphorus? Kwa sababu phosphorus kazi yake kubwa ni kuleta mizizi kwenye mmea. Ehe. Ukishamaliza kuweka phosphorus ya kutosha, maana yake mmea wako sasa au mche wetu unakuwa pasipo shida yoyote. Maana yake utatengeneza mizizi, na mizizi ile ndio sehemu ya chakula ambayo inapitisha chakula. Yaani mmea unakula kupitia mizizi. Mbolea ya kukuzia tunaweka siku ya 21. Na mbolea ya kukuzia ni nitrogen. Nitrogen tutaiweka kwa wakati siku ya 21. Baada ya pale tunafuata mbolea ya uzalishaji. Madini yanayotumika sana sana kwenye kuzalisha ni madini ya calcium, boron pamoja na potassium.
Hem, tuambie kuna wadudu gani ambao wanakabili zao la nyanya kwa kifupi, pamoja na namna ya kutatua changamoto hiyo.
Nyanya, zao la nyanya lina changamoto ya wadudu kama 6 ambao ni wasumbufu sana. Mdudu wa kwanza nadhani kila mkulima ukimtaja huyo mdudu, mkulima yeyote hata kama yani ndo anaingia shambani leo anamjua. Kuna mdudu mmoja anaitwa kanitangaze au vipepeo. Lakini pia kuna mdudu wa pili anaitwa white fly au wale inzi weupe. Na mdudu wa tatu wanaitwa utitiri. Utitiri mweusi ni hatari sana pia kwenye zao la nyanya. Lakini mdudu wa nne kuna wale funza wanashambulia sana nyanya. Lakini mdudu mwingine wa tano ni chola chola, wanashambulia sana zao la nyanya. Kwa hiyo wadudu kama 5 6 hivi ndio wadudu wakuu wanaoshambulia sana zao la nyanya. Na unaweza ukawadhibiti kwa njia zipi? Ukishakutana nao shambani, ukishaona kwamba kanitangaza ameingia, dawa ambazo unaweza ukazitumia ni dawa zenye emamectin benzoate pamoja na dawa zenye endoscab ambazo pia inaweza ikasaidia kuwa wale funza wakanitangaze. Lakini ushauri wangu wa kitaalamu ni kwamba wanapotumia dawa moja kwa muda mrefu wanatengeneza usugu. Na ndio maana kuna dawa zingine ambazo zamani zilikuwa zinafanya vizuri sana, lakini sasa hivi ukipiga kama vile umemruhusu ile kanitangaza aendelee kuishi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari umetengeneza usugu. Na usugu umetengenezwa na nani? Usugu umetengenezwa na mkulima mwenyewe kwa sababu anatumia dawa aina moja. Ushauri wangu wa kitaalamu, hebu jaribu kubadili dawa. Kwa mfano wiki hii ukipiga dawa A, wiki ijayo basi piga dawa B.
Vipi kwa upande wa magonjwa?
Nyanya ina magonjwa yanayosumbua nyanya, tunaweza tukasema yapo nyanya kama nyanya, zao la nyanya kama zao la nyanya lina magonjwa mengi, lina magonjwa zaidi ya 52. Lakini leo hii tunataka tuwafundishe wakulima yale magonjwa ambayo ni tunasema ni magonjwa ambayo yapo muda mrefu, yanaonekana kwa wingi zaidi kwenye mazingira yetu. Mfano tukisema kuna magonjwa ya mnyauko. Mnyauko unasumbua sana zao la nyanya.
Tiba kubwa ya mnyoko bakteria ni kutafuta mbegu ambayo ni sahihi. Lakini kuna magonjwa mengine sasa, kwa mfano bakajani wahi, bakajani chelewa. Haya yote ni magonjwa ambayo yanatokana kwenye yanashambulia zao la nyanya. Lakini nje ya bakajani wahi, bakajani chelewa, kuna magonjwa ambayo tunasema bacterial fruit spot. Yote yale wakulima wanakuambia ni ndui. Kwa hiyo kuna majina mengine, ndugu mtangazaji, tunabidi tuwakopi kutoka kwa wakulima tuyalete, maana tukiyaleta kwa Kiingereza kuna wengine hawezi kujua.
Tunatatua vipi hizo changamoto sasa?
Hizi changamoto zinatatuliwa na dawa. Tumesema kwenye wadudu tuna sumu, lakini kwenye kutibu huku kwenye magonjwa tuna dawa za kutibu. Dawa za kutibu kwa mfano unaweza ukatumia dawa zenye kiambato cha nani mancozeb, lakini ukatumia kwenye kiambato cha chlorothalonil, nje ya hapo ukatumia kiambato cha azoxystrobin, lakini pia nje ya azoxystrobin unaweza ukatumia dawa zenye kiambato cha hexaconazole. Hizi zote zinaweza zikasaidia kutibu na kukinga hizi changamoto za haya magonjwa.
Mkulima atarajie lini sasa mavuno ya nyanya yake?
Naam, asante ndugu mtangazaji. Mavuno ya nyanya ni tumesema zao la nyanya ni la muda mfupi. Na mavuno ya nyanya yanaanza kuvunwa, nyanya inaanza kuvunwa ikiwa na siku ya 70 mpaka siku ya 75 unaanza kuingia sokoni. Uone ni jinsi gani ilivyo rahisi ndugu mtangazaji? Uone ni jinsi gani tunaweza tukapata matokeo mazuri kwa muda mfupi na tukajiinua kiuchumi kwa kulima zao la nyanya. Tunamshauri mkulima pia kama tulivyoanza mwanzoni kwamba tunatakiwa unapoingia kwenye kilimo uanze kwanza na uchaguzi wa mbegu sahihi.
Mkulima anaweza kavuna kiwango gani cha nyanya kwa ekari moja?
Eka moja kwa mfano dhahabu F1 ni tani 30 mpaka tani 60 wastani. Tani 30 mpaka tani 60 kwa matunzo mazuri. Mbegu ni moja lakini matokeo yakawa tofauti. Lakini pia kitu kingine kinachoweza kikatoa matokeo tofauti ni msimu. Msimu wa kiangazi kwa mfano sasa hivi joto ni kali, maji hakuna. Huwezi ukalinganisha na mtu aliyelima kwenye msimu ambao ana uhakika wa maji. Mfano mtu aliyelima hapa Nyamatala huwezi ukamlinganisha na mtu mbegu hii hii, huwezi ukamlinganisha na mtu aliyelima kando kando ya ziwa. Kuna utofauti mkubwa ambao utaonekana hapo.
Una nini cha kuambia wakulima?
Cha kuwashauri wakulima hasa vijana ambao wanataraji kabisa kuingia kwenye kilimo, ninawashauri sana wanapotaka kulima waingie kwenye kilimo chenye ubora, kilimo chenye tija.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, hapa niko na Masumbuko Daudi, yeye ndio mwenye shamba hili la nyanya. Nafikiri shamba linaonekana na linavutia kweli kweli. Bwana Masumbuko, hongera tena kwa kazi nzuri. Hii ni mara kadhaa tunakutana shambani tena.
Asante sana Mr. James, nashukuru.
Siri ya ushindi ni nini Bwana Masumbuko?
Siri ya ushindi ni kupambana wakati wote. Siri ya ushindi ni kutokukata tamaa. Ni kuhakikisha unapambana mpaka unapoenda kuyaona mafanikio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kilimo cha nyanya. Hebu tuambie umefuata taratibu zipi bwana mpaka ukalima, ili naye mtazamaji kule anapotutazama aweze kuchungulia fursa hii na kuikimbilia hasa.
Sawa sawa, nashukuru sana Mr. James. Kwa ufupi tuseme kwamba kwenye kilimo chochote cha zao lolote lile, ukifeli kwenye mbegu umefeli vyote. Na hii ni nyanya ambayo ina matunda makubwa lakini ni marefu, yana mchongoko ukilinganisha na nyanya zingine. Kama tunavyoona hivi, ina maana matunda yake ni marefu kama yanavyoonekana hivi, sura yake. Yaani ni marefu. Tuseme nyanya zingine, nyanya nyingi matunda yake yamekuwa sio, yanakuwa kama vile kama yanataka kupata duara, lakini haya ni marefu.
Yanasimama kama mshumaa fulani hivi sasa.
Yanasimama kama mshumaa hivi. Kwa hiyo haya matunda ina maana ni mazuri, unapofikisha sokoni hubaki, huwezi ukawa ukapanga foleni.
Naona pia ni magumu.
Ina maana wewe ukifika ni kufika na kuuza, lakini pia ni magumu. Hapa bado haijafikia ile rangi inayotakiwa. Ina maana hapa tunaona kama yanavyoonekana hivi bado ni mabichi, lakini yana rangi nyekundu iliyokoza. Ina maana tunda la nyanya hii ya dhahabu likiiva, una uwezo wa kulitunza siku 27 mpaka 30 bila kupata madhara ya aina yoyote ile. Lakini nyanya zingine nadhani hata kama ni kufikisha wiki, ina maana hata kama zikipatikana ni kidogo, lakini nyanya nyingi unakuta zinapata matatizo.
Mtazamaji wa TBC Shambani, hapa shambani nimekutana na wakulima ambao wamefika nao kushuhudia uzuri wa shamba hili la nyanya. Nimepata fursa ya kuzungumza nao na lengo la mimi kuzungumza nao nilitaka kujua wana maoni gani kuhusiana na serikali kuongeza bajeti katika sekta ya kilimo pamoja na ile hatua ya mbolea ya ruzuku. Ina maana gani kwao hasa?
Mimi ni mkulima ambaye jina linatambuliwa kama Sumbuko, nipo kijiji cha Nyamatala, ambao si ni wakulima wa mboga mboga, nyanya, matikiti, kila kitu. Serikali imeshawekeza katika Kutuondoa si wakulima kutoka katika umaskini kutuweka katika sehemu nzuri. Na kweli serikali tunashukuru sana kwa kutuweka kwenye ruzuku. Tulikuwa tunahangaika kupata mbolea, ilikuwa imesha kuwa dimiku, ilikuwa na bei ghali sana. Lakini tunashukuru mpaka sasa hivi ruzuku tunanunua mfuko mmoja 70,000 kwa mfano kama dapu.
Inamsaidia sana mkulima. Mkulima atapata mazao mengi kwa kutumia mbolea, atalima kisasa kwa kufuata mawaidha ya wataalamu. Itamsaidia sana, atapata mazao mengi na ya kutosha.
Naitwa Matias Marenja Ndaki. Mimi kwa kweli serikali yetu naiona inaenda vizuri. Zamani tulikuwa tunahangaika sana kuipata mbolea, leo hii tunapata kwa bei nafuu. Ila serikali tunaiomba itafutie masoko ya kuuzia, kama kuna uwezekano itengeneze kiwanda. Tukilima nyanya yetu tunapeleka kwenye kiwanda.
Mtazamaji wa TBC1, hapa niko na mdau wa kilimo ambao pia ni mkulima, Mjomba Mrisho Mkota.
Mjomba, mjomba kaka yake mama, mjomba ni mama.
Ndio.
Naam,
Tumekutana tena leo shambani mjomba.
kwa mara nyingine tena.
Bado watu wanasita kuingia katika kilimo. Kwa nini hasa?
Ya, kwa sababu kubadilisha mitazamo ya watu katika kufikiri ni process. Kwa hiyo hata wewe kama mdau wa kilimo mwenzangu usichoke, na ndio maana mimi sichoki, kwa sababu ni mifumo ambayo imetengenezwa kwenye historia kwamba ukifanya vibaya shuleni utaambiwa basi wewe utaishia kuwa mkulima tu. Ukiwa umestaafu anasema ah, nishastaafu bwana, sasa nataka nianze kilimo sasa. Kwa sababu ukiangalia unaona huu umati, hawa ni sio watu wachache, hawa ni watu ambao wamekubali kufanya mabadiliko. Unaona kuna watu wazima, kuna vijana, kuna na tumetembea umbali mrefu sana kutoka kwenye sehemu ambayo tunafanya shamba darasa mpaka hapa. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kiasi gani kazi kubwa ambayo unaifanya wewe kupitia TBC inabadilisha mitazamo ya watu. Kwa hiyo hili ni sio kundi dogo. Wanasema ukiweza kumbadilisha mtu mmoja mmoja anaweza kubadilisha 12. Sasa hawa ni watu zaidi ya 200. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba hatuko mbali na ukweli, hatuko mbali na katika mapokeo ya watu kwenda kuamini, kwa sababu kikubwa ilikuwa ni watu kufanya uthubutu hata wa kufika kwenye eneo la shamba. Kwa hiyo hata mtindo au mfumo wa ndugu zetu wa East West Seed waliotumia wa kutumia shamba darasa. Kwa hiyo mnakaa mnazungumza, lakini mnakwenda kweli kuiona nyanya, mnakwenda kweli kuliona tunda. Na tunaposema moja jumlisha moja ni mbili, na hata wewe mwenzangu unaposemaga kwamba kilimo ni sayansi, hii ndio sayansi yenyewe, kwamba nyanya inaitwa nyanya maji. Nyanya maji ni nyanya ambayo inahitaji maji, lakini kutokana na maboresho na aina ya mbegu ambayo imefanywa na ndugu zetu wa East West Seed, unaweza ukaangalia kipindi cha kiangazi, lakini unakutana na nyanya kama hii. Unaona hii nyanya? Hii nyanya nikiichuma, unaweza ukaiangalia ni kwamba ni nyanya ambayo iko ina ubora wake wote, ni kubwa, ni ngumu, tayari imeshaweka rangi na tayari ipo katika kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba kubadilisha mitazamo ya watu sio jambo dogo, lakini mitazamo ya watu inabadilika na watu wengi sasa wanaingia kwenye kilimo, kama ambavyo serikali yetu inaelekeza kwamba sio watu wote wataajiriwa serikalini, watakwenda kujiajiri wenyewe kama ambavyo sisi wengine tumejiajiri kwenye kilimo.
Mjomba, serikali imeweka zaidi ya bilioni 700 kama bajeti ya kilimo kwa mwaka 2022 2023.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii inatupa picha gani hasa?
Inatupa picha kwa sababu unapozungumzia 70% ya Watanzania wote ni wakulima. Hauwezi ukataja namba tu bila fedha, bila kuwekeza kwenye fedha. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo imetenga hiyo budget. Hiyo ni budget ya uwezeshaji, budget ya facilitations mbalimbali, lakini budget ya na mapunguzo ya mbegu yamekwenda. Lengo watu walime kweli. Kwa sababu mbolea ruzuku umeona pale, watu wameongezeka duniani, watu wanakula mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni.
Mbolea pia, kuna mbolea ruzuku mjomba.
Kuvaa ni matokeo tu, mtu anaweza kaamua vae au asivae, lakini kula ni lazima. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba sasa serikali imeondoka kwenye kuzungumza maneno tu na imekwenda kwenye vitendo. Hiyo ndo maana kutenga hizi fedha nyingi kwa ajili ya kilimo mzee.
Matarajio ni nini hasa kwa bajeti hii na mwamko huu ambao TBC tunafanya, mjomba unafanya na serikali pia inafanya?
Tanzania inakwenda kuwa hub Ya uzalishaji wa chakula, kwa sababu umeona hata waziri wa kilimo Bashe alipozungumza kwamba kilimo cha bustani kisichukuliwe tu kama kilimo cha ziada, kichukuliwe kama kilimo cha biashara. Ndio maana ikaitwa biashara ya mboga mboga na matunda. Maana yake sasa tunakwenda kuzalisha, tutauza kwenye soko la ndani, na kama hivyo unavyoona Mheshimiwa Rais amefungua masoko kwamba sasa hivi ni uhuru kuuza kwenye nchi yote kutokana na ubora wa bidhaa uliokuwa nayo. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba ambao wameingia kwenye kilimo sasa wanakwenda kuwa mabilionea, wanakwenda kuwa matajiri kama ambavyo matajiri wengine wa kilimo duniani, kwa sababu mjomba, matajiri wote waliofanikiwa duniani wamefanikiwa kwenye kilimo. Sasa kwa nini nchi zingine wafanikiwe kwenye kilimo alafu sisi tusifanikiwe kwenye kilimo? Mjomba, hakuna binadamu anatakiwa kuwa maskini. Nasema haya, hakuna binadamu anayetakiwa kuwa maskini, azilonga kwamba tuna ardhi, watu wana nguvu na utaalamu upo na wataalamu wapo. Ni swala la mbegu bora, ni swala la kuangalia kulima kitaalamu na kuondoka kilimo cha mazoea. Hela ipo shambani. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niko hapa TBC naongea na ndugu yangu huyu, kila nikutana naye ndugu yangu wa shambani tunazungumza ili swala. Nimesafiri umbali mrefu, mimi ni msanii. Nimesafiri umbali mrefu, nimekuja huku Mwanza huku kwenye shamba la ndugu yangu nani huyu Masumbuko Daudi, kuja kukuambia tu kwamba toka mtaani, ondoka kwenye mindset. Acha kukaa kijiweni, acha kwenda kwenye mapeji ya watu unashinda unaandika tu umbea. Utafungwa, utaandika umbea, mwisho siku utatukana, utafungwa. Toka huko, tumia bando lako vizuri. Tumia bando lako kutafuta taarifa, taarifa zipo. Sasa hivi dunia iko kwenye kidijitali, tafuta taarifa, taarifa mpya zipo. Toka mtaani, njoo shambani. Hapo nimekuambia tu kwenye zao la nyanya mjomba. Sijakwambia kwenye papai, sijakwambia kwenye kitunguu, sijakwambia. Hii yote ni mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo mimi mjomba, mimi nawe tushirikiane, tusichoke. Ipo siku majina yetu yatakumbukwa. Umeona bwana? Tusichoke, majina yetu yatakuja kukumbukwa siku moja. Kazi unayofanya mjomba sio ndogo. Nadhani mjomba hapa nimefanya jambo kubwa na mimi nakupongeza. Acha tuwasaidie wakulima ambao wamekuja kujifunza.
Hongera sana mjomba.
Mimi nasema na wewe hongera sana. Tupia hongera wote. Asante sana.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, sekta ya kilimo bado ni fursa ya wengi kwa sababu zaidi ya bilioni 700 imewekezwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini uwepo wa mbolea za ruzuku bado ni fursa. Leo hii tulizungumzia kilimo cha nyanya. Ni imani na matumaini yetu kuwa umegundua fursa ya kukimbilia katika kilimo. Nyanya nayo ni fursa. Jina langu ni James Lerombo, endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1.